Wako very aggressive first half. Mimi niwapongeze sana wachezaji wetu, waliweza kucheza kwenye ile pressure ambayo wamekuja nayo hawa jamaa first half, na wamethibitisha leo Wiliete ya Angola kwamba sio timu nyepesi. Kufungwa home and away na Yanga imeua kabisa performance yao ya leo, ile story ambayo mlikuwa nayo kwamba Yanga imecheza na timu nyepesi. Hawa jamaa sio timu nyepesi na wameprove leo mbele ya macho yenu quality ambayo wako nayo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wachezaji first half, waliweza kusalia mchezoni licha ya pressure kubwa ambayo walikuja nayo. Second half yakafanyika badiliko kidogo ya kiufundi, Profesa Pacome akarudi shimoni pale, Edmund akaenda kushoto, Chikola akaenda kulia na rhythm sasa ikaanza kupatikana. Baadaye akatoka Prince Dube akaingia Tembo Boyeli, ile rhythm sasa ikaanza kupatikana. Limefungwa goli bora sana nafikiri kwenye hii hatua ya awali. Sidhani kama kuna goli ambalo movement yake ni movement bora kama hili goli la Pacome Zouzoua hapa alofunga leo. Kwa hiyo imekuwa ni performance nzuri second half, na mwalimu wetu ameendelea kuthibitisha anaweza kusoma mchezo, akakabiliana na pressure na akaja na majibu pindi ambako anaulizwa maswali magumu kwenye pitch.
Ally Kamwe, Yanga hii ya Romain Folz kipindi cha pili inaonekana kuwa hatari ukichukulia kwenye sample ya baadhi ya michezo mikubwa Simba kule ugenini, hapa leo unaona kipindi cha pili huwa inakuja kivingine zaidi. Siri ni nini ya kiufundi?
Hakuna siri yoyote nyuma, tunaendelea kutengeneza bado, yaani kuna kitu bado tunakitengeneza. Lakini second half leo mmeona rhythm ambayo tulikuja nayo, naamini ndani ya muda mfupi tu hii rhythm itakuwa imeshakolea hii. Kinachoonekana kipindi cha pili kitaonekana pia kipindi cha kwanza. Leo tulikuja na plani ya kufunguka tuweze kumaliza hii mechi mapema, lakini jamaa ndani ya dakika 15 wakatuonyesha kwamba na wao dhamira yao ni kuja kufanya comeback. Sasa unapokuwa unajua mpira, ukishaona timu inacheza namna ile kwa very aggressive na wewe una faida ya goli tatu, hauwezi tena kucheza kama kuku ambaye amekatwa kichwa. Lazima upunguze kidogo tempo ya mechi, waache wacheze, pumzi ipungue kidogo, alafu second half wewe ndio ufungulie sasa booster. Kwa hiyo second half tumefanya ambayo tulipanga kufanya kipindi cha kwanza, lakini wenzetu wamekuja beta sana, wamecheza vizuri na tuwapongeze kwa siku ya leo.
Ali Aziz.
Mfumo kubali kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tutaka tuonyeshe mfumo, hawa jamaa wakatukabia kwa juu. Wakaja wangu wangu wamekuja wote, yani walikuwa wanafuata mpira mmoja watu watatu. Tukasema hapana. Mfumo hata kama umekubali tusikuonyeshe muda huu. Tukiifungua hii mechi wakipata goli hawa mechi itakuwa ngumu zaidi. Nafikiri mmeona first half wametengeneza nafasi moja imekula Besela pale, nyingine Diarra kama kacheza nayo cross hivi, walikuwa wako na hatari kweli kweli first half. Tukasema tusicheze kama watu ambao hatuna uzoefu. Turudishe timu chini kwanza, tuwa contain hawa watu, alafu second half tukawaonyeshe Young Africans inafananaje.
Kwa hiyo Ali, hizi taarifa za kwamba coach Roman ataungana na Ruben Amorim unakuwa miongoni mwa makocha ambao wanaweza wasifike Krismasi ni za kweli au ni za uongo?
Usimfananishe kocha wetu na hayo matatizo. Tafadhali. Simfananishe kocha wa Yanga na kocha wa Manchester. Ni watu wawili tofauti kabisa. Wanaweza kufanana rangi, lakini hawawezi kufanana hatima, ndugu yangu.
Kwa
Kimsingi leo malizia bado yupo sana, sio bado, bado yupo sana.
kocha bado yupo, Krismasi itapita atakula.
Kuna kitu tunakitengeneza na naamini inshallah mnachokiona second half. Na leo hawa jamaa mimi ninachofurahia hawa leo wamethibitisha kwenu ambao mlikuwa mnasema Yanga amefunga kibonde. Hawa sio vibonde, hawa jamaa wana hatari. Ni timu ambayo ina quality kubwa. Walionyesha hapa namna ambavyo wamekuja kutaka kupindua meza. Tungekuwa hatuna uzoefu, tunakwenda kwa pressure ya mashabiki, tukafungua ile mechi kipindi cha kwanza. Sasa hizi tulikuwa tunazungumza vitu vingine hapa.
Kamwe
Tulikuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, lakini tunazungumza hapa clean sheet ya ngapi kocha anapata? Sio ya 5, sio ya 6. Mfululizo hatujaruhusu goli, tumepata kamba nyingine mbili. Inaonyesha ukomavu wetu wa kimpira na uzoefu wetu wa kimashindano.
Kamwe, mfumo umekubali, lakini inaonekana kama hamjapata kikosi cha kwanza, manake mwalimu anabadilisha badilisha sana wachezaji.
Inatokana na mechi ndugu zangu, tuna back to back. Hivyo tunaondoka kesho saa 10 kuelekea Mbeya. Kuna mechi nyingine tena Mbeya na Mbeya City ya ligi. Kwa hiyo hii back to back hii inafanya mwalimu pia awe anafanya rotation. Kwa mfano jana Mohamed Doumbia alipata shida kidogo kwenye uwanja wa mazoezi. Wataalamu wa afya wakamshauri mwalimu, hakuna haja ya kumriski huyu kucheza mechi hii na una mechi nyingine ngumu ya ligi inafuatia. Kwa hiyo mpumzishe. Ndio maana hamjamuona leo Mohamed Doumbia. Angeweza kucheza kama tungekuwa ni kauka nikuvae. Lakini tuna squad pana na mwalimu anajaribu kuadapt mazingira haya ya rotation na hizi mechi tuweze kupata matokeo mazuri. Jambo la msingi ni kwamba tunafanya rotation na watu wanalia. Tunafanya rotation na watu wanaumia.